Jinsi tukio letu ambalo tumeliandaa kuanzia tarehe 15 mpaka tarehe 17 ambalo litakuwa ni tukio kubwa kidogo ambao tumeita wanasheria wa kujitolea, mawakili ambao wanatokea Iringa na Njombe, wako kama 20 ambao watatoa msaada wa bure kabisa ya kisheria kwa wananchi. Kwa nini tumeamua kufanya hivyo? Tumeona kwamba wananchi wengi wa wilaya ya Njombe wanasumbuka sana na migogoro ya ardhi na migogoro ya mirathi, na inapelekea sana matukio mengine kutokea kwa sababu ya kutokumaliza matukio yale au zile kesi. Kwa hiyo ili kuweza kuwasaidia wana Njombe, ndipo tumeona tuwe na fursa ambayo wanasheria watakuwepo na wananchi wote wa wilaya watapata fursa ya kuwatembelea na kuweza kueleza kero zao na mwisho zitatuliwe. Ukiangalia hata hapa ofisini kwangu kesi nyingi sana ambazo nakutana nazo, mafaili ambayo yamejaa sana ni mafaili ya migogoro. Naamini wakitumia vizuri fursa hii wananchi wa Njombe, tutakuwa tumeepukana na migogoro mingi sana ambayo kimsingi iko kisheria zaidi, ambayo haitatuliwi kwenye upande wa siasa. Na tamasha hili ambayo tumeliandaa litakuwa pia limesindikizwa na vitu vingine vingi kama huduma kutoka taasisi zote za serikali zilizopo katika wilaya ya Njombe. Kutakuwa kuna mifuko ya kijamii, kutakuwa kuna taasisi zote ambazo zipo, na kutakuwa kuna taasisi binafsi, lakini pia kutakuwa na huduma za upimaji wa afya bure kwa magonjwa yote. Kwa hiyo wananchi wakaribie ili waweze kuja kuona ni kitu gani ambacho tumewaandalia. Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan katika msisitizo wake anatuelekeza sisi wasaidizi wake kutatua kero za wananchi, na asingependa anapopita kwenye ziara zake kukuta mabango ya wananchi kwamba wana kero au kuna vitu vyao ambavyo havijatatuliwa. Ndio maana tunafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba pamoja na kuwafikia kwenye maeneo yao, tunafanya ubunifu ili wananchi waweze kutatuliwa kero wengi kwa wakati mchache na iweze kuleta tija kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Kwa kuona hilo na kwa kuzingatia msisitizo ambao unatolewa na Mheshimiwa Rais, tamasha hili litaitwa Njombe Mama Samia, kazi inaendelea. Kwa sababu Njombe tunaendelea na kazi ambayo Mheshimiwa Rais ametuelekeza tufanye kwa ajili ya kuweka prosperity kwa wananchi wake. Na wananchi waje, kwa sababu kutakuwa kuna aina nyingi pia za burudani kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya watu wazima. Vitu vingine tutakuwa tunavisema kidogo kidogo, lakini pia kutakuwa kuna wasanii wakubwa kama Tots na Khadija Kopa atakuwepo. Kwa hiyo wananchi wa Njombe waje waone utofauti na Njombe. Niwasihi sana wananchi kujitokeza kwa wingi. Uzinduzi tutaufanya saa 3 asubuhi viwanja vya Sabasaba. Watu wa Njombe wajue kwamba tupo na kazi inaendelea, kazi ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia. Tarehe 15 mpaka 17 wote tukutane viwanja vya Sabasaba, tukaone fursa pia za ujasiriamali na tukaone mikopo inatolewaje. Na kimsingi siku hiyo pia tutakuwa na vikundi 100 ambavyo vitanufaika na mikopo wa milioni 700 kutoka halmashauri ya mji Njombe. Kwa hiyo kazi inaendelea Mheshimiwa Rais Mama Samia. Wananchi njooni muone. Viko vitu vingi sana ambavyo vitakuwepo pale ambavyo hatuwezi kumaliza vyote kuvielezea, lakini naamini ukifika utajionea kwamba kuna nini kinaendelea. Wananchi wasikose kwenye uzinduzi, waje. Njombe itajengwa na sisi wenyewe wana Njombe. Na ili tuweze kuijenga Njombe vizuri lazima tushirikiane kwenye matukio muhimu kama haya. Cha kwanza ni lengo la utatuzi wa kero za wananchi, lakini najua mmekuwa mkiona hata kwenye mkisikia kwamba kuna na nikitumia hashtag ya Visit Njombe. Tunatumia pia tamasha hili kutangaza mkoa wetu wa Njombe kwenye utalii. Kikubwa ni kuweka Njombe yetu kwenye ramani ya nchi yetu na watu wazidi kuifahamu Njombe. Na pia pamoja na yote tutashukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa pesa nyingi ambazo ametuletea wana Njombe. Watu wanasikia sikia pesa za Uviko zimekuja, wengine hawajajua zimekuja shilingi ngapi. Lakini kupitia hii tamasha wataweza kuona ni namna gani tumepokea fedha nyingi, watakuwa wameona tunaleta utofauti kidogo kwa wananchi wa Njombe. Ili wamezoea kusikia vitu vikifanyika wilaya zingine, maeneo mengine. Sasa ndugu zangu, tunawaletea hapa Njombe. Watu wengine waanze kuulizia Njombe iko wapi. Na Kwenye tukio kama hili, lengo kubwa ni kuleta ule umoja na kuleta upamoja kati ya wana Njombe wote, na tunawakaribisha wana Njombe wote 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 wa wilaya Njombe, karibuni, karibuni sana, mje muone migogoro ya ardhi, migogoro ya mirathi, migogoro ya ndoa. Njoo upate mwelekeo, unatakiwa ufanye nini, uende wapi. Watu wengi wana shida zao moyoni, ndio maana unakuta saa nyingine watu wanafikia hatua wanakatana mapanga kwa sababu tu hawajapata solution. Ndio maana tunawaletea hivi vitu ili tupunguze hizi kesi ndogo ndogo, kesi mara watu wameuana, wamekatana mapanga. Hapana, njoo upate msaada wa kisheria, tumalize kesi zetu kisheria. Kwenye ofisi yangu kesi za ndoa, huyu hamtaki huyu, wanataka kugawana mali, kesi za ugawanyi wa mali, kesi za mirathi, watu wanagombania mali za urithi, na kesi pia za migogoro ya ardhi zimekuwa ni nyingi mno, na ndio maana siku hiyo tutakuwa pia na maafisa ardhi kutoka halmashauri zote tatu ili kuweza kutatua ile migogoro kwa haraka. Na kwa kweli tutafuatilia kwa sababu kutakuwa kuna registry, wananchi wote ambao watafika watasajiliwa, ili mwisho wa siku baada ya tamasha tuweze kufuatilia hawa watu waliishiaga wapi. Tutakuwa na huduma pia za NIDA, upatikanaji wa vitambulisho vya taifa, wengine hawana, wengine wanataka tu namba, waje pale, tutakuwa kuanzia asubuhi mpaka jioni na vitambulisho vitapatikana. Wengine hawana vyeti vya kuzaliwa, RITA watakuwepo, MSD watakuwepo, NSSF watakuwepo, hifadhi yetu ya Kitulo itakuwepo pale. Kutakuwa kuna TV pale, screen zikieleza kwa nini utembelee Kitulo, kwa nini Kitulo inaitwa bustani ya Mungu. Kutakuwa kuna vitu vingi ambavyo nafikiri sasa wana Njombe wajipange kuja kuviona, na huduma za afya pia zitatolewa pale bure. Kwa hiyo wananchi wajitokeze kwa wingi, waje kuona Njombe Mama Samia, kazi inaendelea, tukio hili likoje. Hili limeandaliwa na ofisi ya mkuu wa wilaya ya Njombe kwa ajili ya kuleta kitu kipya kwa ajili ya wananchi wa Njombe.
Litakuwa na mwendelezo kila mwaka au itakuwaje taratibu wake?
Tamasha hili lina theme nyingine, lakini kwa sababu tuna vitu vingi ambavyo lazima tuviguse, tutaandaa pia tamasha lingine kwa ajili ya wasanii wote wa Njombe, na tutachukua wasanii kutoka taifa, wengine ambao tunawajua maarufu maarufu, waje watie joto wasanii wetu wa Njombe. Kwa hiyo kutakuwa kuna matamasha mbalimbali. Kwa hiyo niseme tu matamasha kama ni endelevu, Njombe kumekucha. Hapa mjini tuangalie mwitikio wa wananchi, na baadaye tutaendelea kufika maeneo yote, kwa sababu tunashukuru kwanza hata mawakili wameweza kujitolea kutoka Iringa na kutoka Njombe na kuja kutufanyia shughuli yetu Njombe, lakini sio rahisi kuwapata mawakili ambao wanaweza wakajitolea na kuja kufanya kazi. Kwa wana Njombe kwanza waone hii ni fursa kubwa ambao wao wamepata, kwa sababu yako maeneo mengi ambayo pia walitamani fursa hii. Kwa sisi tumewasogezea huduma, tunaanza. Na niwahakikishie wana Njombe mimi naendelea na ziara, nimeshaanza ziara vijijini, nimeshaanza ziara kwenye jimbo la Lupembe na bado naendelea kufanya ziara. Kwa hiyo sio kwamba tamasha ndio litakuwa mwisho wa utatuzi wa kero za wananchi, hapana. Hii ni ajenda ya kudumu ya rais wetu, mama yetu Jemedari Mama Samia Suluhu Hassan, na sisi kama wasaidizi wake ni kazi yetu kuhakikisha kwamba tunafanyaje, tunalitimiza jambo hili la kutatua kero za wananchi. Lakini pamoja na kero, pia mwingine ana kero tu ya stress, ndio maana tukawekea na burudani ili wananchi wa Njombe wengine ambao hawana kero yoyote ya migogoro ya ardhi, basi waje waburudike, wapate ladha mpya kutoka maeneo mengine. Wakija pale wakimuona Khadija Kopa, wakiona mziki pale unarindima, basi anaburudika, anarudi zake nyumbani yuko vizuri, au sio jamani? Katika miaka 60 ya uhuru hapa Njombe, na sisi wana Njombe tunakuwa wa kwanza kuona hii ladha ya tamasha kubwa katika miaka 60 yetu, na sisi tunafanya tamasha kubwa ambalo ni la kipekee la Njombe ya Mama Samia. Lakini kwenye miaka 60 ya uhuru kwa kweli Tanzania imepata mafanikio makubwa sana. Sisi kwenye wilaya ya Njombe tuna mafanikio makubwa kwa sababu kwanza tuna kiwanda ambacho cha kwanza kujengwa Tanzania na Afrika Mashariki, kiwanda cha utengenezaji wa madawa na gloves cha MSD ambacho kiko Makambako, kata ya Idofi. Kiwanda kile sisi tunajivunia ni kiwanda cha kimejengwa kwa gharama kubwa sana za fedha za Watanzania, lakini kiko Njombe, ni kitu hakijawahi kutokea. Kwa kwenye miaka 60 tunasherekea huku tukiwa tuna mafanikio makubwa kama, lakini pia ni kwa mara ya kwanza ambao tumepokea fedha nyingi sana ambazo hazikuwepo kwenye budget Chini ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye leo mnasikia tuna fedha za Uviko kwa wilaya yetu ya Njombe, sisi tumepokea bilioni 2 milioni 850, haijawahi kutokea. Tuna fedha za tozo ambazo tumepokea kujenga kituo cha afya. Tuna fedha za mfuko wa barabara ambalo ameziongeza zikuwepo kwenye budget. Kwa hiyo sisi kwenye miaka 60 kwa kweli tunaona mafanikio makubwa sana chini ya serikali yetu ya awamu ya sita. Nikieleza hapa sitomaliza leo, lakini miaka 60 hii wananchi wetu tunatakiwa kuenzi umoja, mshikamano na utaifa wetu, kwa maana lazima tuendeleze uzalendo kwa ajili ya nchi yetu, kwa sababu miaka 60 iliyopita wazee wetu walipigania uhuru wa nchi yetu na wakaweka umoja, na sisi tukakuta nchi iko huru. Inamaanisha tukiacha uzalendo, tukiacha umoja, tutaweza kuto kuenzi uhuru wetu na tutaacha ile dhana ambayo mababa zetu walitujengea. Kwa hiyo tunapohamasishwa, jamani, ulinzi na usalama, tuweke amani, tuache vurugu, upendo, ni kwa sababu ili tuendelee kusherekea miaka 70, 80 mpaka 100 na zaidi ya uhuru wetu. Tanzania ili iwe salama, lazima Njombe iwe salama, lazima Korogwe iwe salama, lazima Tanga iwe salama, wapi ni mkusanyiko wa maeneo yote yakiwa salama ndio unasema nchi yetu ipo huru. Lakini kwa mfano kipande kimoja kikiwa kinagombana, kikaruhusu nchi nyingine iingie, hapo tayari tutasema kuna mgogoro sehemu fulani X. Kwa hiyo sisi wote tuna jukumu la kutunza nchi yetu. Usalama wa nchi yetu, ulinzi wa nchi yetu ni jukumu la kila Mtanzania tunaposherehekea miaka 60 ya uhuru wa
Uongozi wa shule ya msingi Selenga English Medium Primary School iliyopo mjini Makambako mkoani Njombe unapenda kutangazia nafasi za masomo kwa wanafunzi wa darasa la awali, chekechea, darasa la kwanza na wanaotaka kuhamia kutoka shule nyingine kwa mwaka wa masomo 2022. Usaili utaanza kufanyika tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka huu 2021. Shule ni ya bweni na kutwa, usafiri upo wa hakika. Unaweza kuwasiliana na uongozi wa shule kwa nambari za simu 0653 555500 au 0627 079500. Selenga English Medium Primary School kwa elimu bora na malezi ya mwanao. Nyote mnakaribishwa.